Kitu ambacho ni kizuri kwa Simba ni kwamba kutoka robo fainali ya kwanza, ya pili kuja ya tatu na ya nne kuna mabadiliko ambayo yametokea kwenye klabu ya Simba ambayo yanatofautiana na robo fainali za kwanza. Lakini pia ukiangalia kwenye shindano la African Football League ambayo ni kama ianzia robo fainali kwenye mtoano, pia unaona kuna changes pia ambazo zinafanana na robo fainali mbili za kwenye ligi ya mabingwa moja na shirikisho moja. Kutoka kufungwa magoli 4 kwenye robo fainali ya kwanza na robo fainali ya pili, robo fainali ya tatu Simba ametoka kwa mikwaju ya penalty na Orlando Pirates. Manake hiyo ni moja ya achievement kwa Simba kwamba hawakutolewa tena kwa idadi kubwa ya mabao, wametolewa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty.
Walitai kwenye ufungaji wa mabao.
Wananchi kwenye inapofika kwenye swala la penalty yote inaweza kutolewa. Ukija robo finali ya nne Simba ilitolewa na Wydad Casablanca kwa changamoto ya mikwaju ya penalty.
African Football League sasa hiyo. Okay.
Kwenye ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa.
Mechi ya kwanza hapa Simba alishinda bao moja, wakafika kule pia wakafungwa tena bao moja dakika za jioni hivi.
Jioni hivi.
Ikabidi kwenye mikwaju ya penalty. Umeona kwenye mikwaju ya penalty ndio wakatolewa pale. Lakini ni robo finali ambayo Simba alikuwa na uwezo wa kwenda nusu finali kwa sababu goli ambalo walikuja kufungwa dakika za mwishoni kabisa mwa mchezo. Maanake kwenye mechi ya kwanza hapa nyumbani kama wangeshinda walau magoli mawili
Na nafasi zilipatikana, wakashindwa tu kuzitumia.
yes, walishindwa kuzitumia vizuri. Kama wangeshinda walau magoli mawili angekuwa na uwezo wa kumtoa Wydad Casablanca. Lakini mwisho wa siku alishindwa kutumia nafasi vizuri nyumbani. Na nakumbuka hata kule kule Misri Kibu Denis alipata nafasi mbili nzuri sana, alishindwa kuzitumia vizuri tu zile nafasi. Mwisho wa siku wakafungwa bao, wakaenda kwenye mikwaju ya penalty wakatolewa. Robo finali nyingine ni ile ambayo sasa ilikuwa ya African Football League ambayo mechi ya kwanza dhidi ya Al Ahly, walicheza dhidi ya Al Ahly. Na kwenye zile mechi zote mbili Simba alifanikiwa kuongoza zote mbili. Lakini wakaja kusawazishiwa kwenye mechi zote mbili. Mechi ya nyumbani hapa ilikuwa ni 2-2, sare ya 2-2. Kama unakumbuka Simba alipata bao likasawazishwa. Wakapata tena bao likasawazishwa. Maana kwenye mechi tu ya kwanza ya nyumbani Simba alisawazishiwa mara mbili. Ina maana alikuwa na uwezo wa kushinda ile mechi. Mechi ya pili Simba alipata bao la kuongoza pale Cairo. Akaja akasawazishiwa. Na msimu ule ndo msimu ambao of course Simba hakuwa na stability nzuri kwenye kujilinda.
Eneo la ulinzi.
Yes, by the way. Yani hawakuwa na ule uimara wa kujilinda kwenye eneo lao la ulinzi, kitu ambacho yes, ndo msimu uliopita, yes.
Na ndio msimu uliopita, sio?
Kwa hiyo hawakuwa na ule uimara wa kujilinda, kitu ambacho kilipelekea sasa Simba kufanya vibaya kuondolewa kwenye mashindano. Na hata ukitazama msimu uliopita ndo msimu ambao pia Simba amekuwa na nini? Ameruhusu na magoli mengi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hiyo situation kwamba ni timu ambayo yenyewe ilikuwa na changamoto zake nyingi na wakaenda kwenye mashindano ambayo pia yalikuwa yanahitaji ubora kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ukiangalia Simba kwenye robo finali zake, moja ya changamoto kubwa ambayo amekutana nayo wala sio kufunga magoli, ila ni kufunga magoli machache. Yaani idadi ya magoli ambayo wanafunga ni machache, kitu ambacho kimesababisha wao kushindwa kuqualify kwenda hatua ya nusu finali.
Baada ya zile robo finali.